Natamani ndoa yako kwanza, unajisikiaje na hilo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufuzu. Hongera kwa wanasimba wote. Mechi ilikuwa very tough. Nafikiri niko kuna mtu
Bi harusi leo anaongea Kizungu?
nipo kwenye ndoa kaka. Heshimu ndoa.
Kwani imepita?
Ubaya ni kwamba watu wengi wamechelewa kufika. Mimi mtu ambaye nilikuwa naye alinifunga shati kabisa.
Ndio.
Akaniambia bwana, hapa uchomoki wewe. Na sijui mume wangu kaelekea wapi, maana ndoa imepita pale na sijui kapotelea wapi. Ila akaniambia tutakutana nyumbani.
Bana, leo alikuwepo Mwamposa, alikuwepo shehe wa mkoa na baadhi ya viongozi. Ndoa kafunga nani? Mbona hatujaona huko hata
Ubaya ni kwamba mashehe pamoja na kina Mwamposa na hawakuweza kufika chini kule. Lakini nimefurahi kwa sababu pia kule chini kulikuwa kuna mashehe. Na uzuri kijana alijipanga. Alikuja na ubani, akaita watu wengi walikuwa wako nje. Tuliokuwa ndani ndoa imeshapita. Kwa sababu mimi nawaambia mtu ambaye nimekaa naye alinifunga shati langu na lake. Kila ninapoenda ananiambia mimi na wewe. Kwa hiyo niko very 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 happy.
mali anaitaka.
Nasikia raha sana. Yaani ushaona mtu akisema niko extremely happy. Niko extremely happy. Nina furaha sana sana. Yaani kama kuna mwana Simba ambaye amekuwa nyumbani leo amekosa raha sana. Na hii ni historia mpya ambayo tumeiandika. Tunafuzu hatua ya nusu fainali. Binafsi nimelia sana uwanjani. Watu ambao walikuwa wananiona waliniona. Nimelia sana sana. Yaani kuna namna no, ndoa ni kitu cha heri kaka.
Umelia kwa ndoa ama matokeo?
Nimelia wakati mpira unaendelea kuchezwa. Yaani nimelia mno mno. Yaani sijui nikueleze vipi. Na watu wengi wananiambia mbona hauna raha? Ni kwa sababu nimepata koma ya furaha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo binafsi nafikia furaha. Hongera kwa wana Simba. Nafikiri hii wiki inapaswa kuwa wiki yetu sisi. Na weekend inatakiwa kuanzia kesho na kuendelea. Ya, hongera, hongera.
Umekuwa miongoni mwa wanasimba ambao wameshuhudia Simba ikifuzu hatua ya nusu fainali.
Sio tu kushuhudia, ni miongoni mwa wana Simba ambaye nimepambana mpaka timu imepata matokeo haya. Yaani sijui semeje, lakini mapambano yalikuwa mazito sana. Mwenyezi Mungu ni mwema na Mungu alikuwa upande wetu leo. Yaani katika sala zangu ambazo nilikuwa naziomba, miongoni mwa sala kubwa ni hakikisha kwamba mnyama anavuka hatua hii.
Watu walitegemea kwamba mchezo utamalizika ndani ya dakika 90, lakini dakika 90 zimemalizika, tumeenda kwenye matuta. Hali ilikuwaje jukwaani?
Nafikiri kila mwana Simba alikuwa ana imani kubwa sana. Yeah, alikuwa na imani. Kwa hiyo tumeweza kupoteza nafasi nyingi za wazi, dakika 10 za nyongeza, clear chance mbili tumeweza kuzipoteza. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema. Wana Simba leo tuna furaha. Wana Simba leo tumevunja ule mwiko wa kusema mwaka robo. Tunawauliza jina letu jipya, wanatupa jina gani?
Musa Pimpin Kamara amefunga ndoa, unamzungumziaje kwa upande wake?
Ni miongoni mwa mchezaji ambaye mtu yoyote ambaye alihusika kwenye usajili wa Pimpin Kamara, Mwenyezi Mungu ampe pepo huyo mtu. Ametuletea miongoni mwa mchezaji bora sana. Ametubeba kwenye mabega yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana. Tunaendelea kumwombea dua. Wabaya ni wengi. Jamani, mtanidondosha. Kwa nini hamnijui? Si mnanijua? Sasa shida iko wapi? Kuna joto.
Ndio, joto kubwa sana, joto la furaha.
Na cha ajabu ni kwamba bibi harusi bado ni mpya kabisa. Kwa hiyo msinitie joto. Tulia bana.
Wanakuletea fujo bi harusi. Kay, labda una lipi la kuambia wana Simba kuelekea hatua zinazofuata?
Tuendelee kupambana na timu yetu. Tupambane na timu yetu, tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja. Dhana yetu wana Simba ni nguvu moja. Kila mtu apambane kwa namna moja ama nyingine. Linapokuja swala la Simba kutaka jambo lake, kila mtu ajitoe kwa namna ambavyo anaweza.
Mkifika fainali mtoto.
Acha tuone. Mbona una haraka wewe? Asanteni sana.
Mungu tumefuzu, tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Ulikuwa ni mchezo wa kufa na kupona, do or die. Wow, yes, umeona Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia vilio vyetu wa Tanzania milioni 61 na hatimaye tumeandika historia kubwa ya kuipeleka klabu yetu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nilikuwa naomba Mungu anisaidie niwe miongoni mwa mashabiki ambaye nitashuhudia timu yangu ikiwa nusu fainali. Nimekesha usiku na mchana nikimwomba Mungu, nikimlilia anisaidie niandike historia, niwe mmoja wapo wa watu ambaye nitaishuhudia timu yangu mimi Simba Sports Club ikienda nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na wao yes, leo Mwenyezi Mungu umeona ametupeleka. Hii mechi tulikuwa tumemaliza kipindi cha kwanza, isivyo bahati Nafasi ambazo tumetengeneza zilikuwa nafasi nne za nafasi tano za magoli, tumetumia nafasi mbili kufunga peke yake. Maana yake what if kama tungekuwa na umakini wa hali ya juu au concentration ya hali ya juu, maana yake tungeweza kupata goli tano kipindi cha kwanza. Niseme tu Mwalimu Fadlu tunamshukuru kwa kuandika historia kubwa ndani ya klabu yetu, lakini kuna kazi kubwa anatakiwa ifanye kwenye eneo la ushambuliaji. Tunamwamini Mwalimu Fadlu, tunampenda, ni mwalimu ambaye amebadilisha Simba kwenye kipindi kifupi. Tunamkabidhi gurudumu hili atufikishe mpaka fainali inshallah ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mwaka huu ikiwezekana tunachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Timu imepossess mpira vizuri first half kwa pasi 445 ambazo zilikuwa ni complete accurate pass, lakini incomplete pass zilikuwa 100 tu. Chance creation tumetengeneza chance tano, tumetumia mbili kupata magoli. Shot on target tumefanya shot on target 17 out of 10 ambazo zilikuwa on target, unanielewa? Maana yake tulikuwa bora kwenye kufanya transition, kwenye kushambulia, lakini tulikuwa bora kwenye more defensive of possession, timu ikiwa haina mpira. Maana yake defensive wise, eneo ambalo anadumu Yusufu Ali Kagoma, really typical defensive midfielder. Angalia namna ambavyo alikuwa disconnect leo kutoa ruhusu Al Masry kucheza mpira ambao wameuzoea. Tunazungumzia relaxation football kama mpira umeocheza kule kwenye Canal Suez Stadium nchini Misri kwao, unanielewa? Huyu ni mkata umeme au disconnector, anaitwa Yusufu Ali Kagoma, kiungo wa mpira, kiungo wa bori. Lakini angalia leo namna ambavyo Elie Mpanzu Kibisawala, orthodox player, inverted wing huyu, versatile player huyu, namna ambavyo ameishape eneo la ushambuliaji, amechukua mechi akaingiza mfukoni, akaitawala, akaifanya anavyotaka. Ni kama alikuwa na remote control, amekaa sebleni anajaribu kubadilisha channel tu, mara channel 1, channel 2. Huyu hapa anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, na watahadharisha, okopeni matapeli wanaosema wanamfananisha Mpanzu na Pacome. Mpanzu mmoja ni Pacome milioni 1. Huyu jamani hatari, ana pumzi hatari. Wow, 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 what a player, what a work rate, what a performance. Elie Mpanzu Kibisawala amekimbia kilomita 34. Amekimbia kilomita 34.5 leo uwanjani. Ni mchezaji ambaye amezunguka eneo kubwa la uwanja kuliko mchezaji yoyote. Touching balls. Ni mchezaji ambaye amegusa maeneo mengi ya uwanja kuliko mchezaji yote. Elie Mpanzu Kibisawala, wana Simba, hii ni dhahabu, hii ni hazina. Elie Mpanzu Kibisawala tumlinde kwa wivu mkubwa. Ni mchezaji mkubwa sana, wa daraja kubwa sana, namuona mbali sana Elie Mpanzu Kibisawala. Ni bonge moja mchezaji ambaye leo ametusaidia. Angalia, ilikuwa sio rahisi kuifungua defensive ambayo iko very compact, very intact defense ya Al Masry. Wamecheza kwenye road block kwenye eneo lao la nyuma. Most of time wamezuia mpira watu 9 mpaka 10 nyuma ya mpira, na nyie mmeona ilihitajika mchezaji mwenye kaliba ya Elie Mpanzu ambaye ana vitu vitatu. Kwanza speed, lakini pili dribbling with speed with anticipation. Tatu, mchezaji mwenye speed. Pili, mchezaji mwenye pumzi. Nne, mchezaji mwenye sanaa ya ubongo ambaye alikuwa anaweza ku unlock pattern ya defensive ya Al Masry na hatimaye kupata goli ambalo lilituamsha morali klabu ya Simba na hatimaye leo tumeondoka washindi.
Dr. Mo, watu wana Simba wengi walikuwa wanafikiria Simba.